Pamoja tumekuja hapa hospitali ya St. Elizabeth kutoa matendo yetu ya huruma. Tumeweza kuja na baadhi ya vitu kama pampasi, wipes, maziwa na nguo kwa ajili ya kusapoti kitengo hiki cha NICU ambacho ni tuseme ni wodi ya watoto ambao wamezaliwa aidha wana changamoto za afya, wana changamoto au wamezaliwa kabla ya wakati. Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu awabariki wahudumu wa afya wa kitengo hiki pamoja na hospitali hii, kwa sababu kazi ya uhudumu tuseme ni kama wito, na tumeangalia jinsi ambavyo huduma inayoendelea hapa na watoto ambao wamelazwa katika wodi hii, tunaamini Mwenyezi Mungu atawabariki na kuwasimamia.
Naitwa Sister Rose Chimolo, ni muuguzi mfawidhi hospitali ya St. Elizabeth kwa Babu. Naongea kwa niaba ya hospitali. Nashukuru kina mama kutoka Arusha Technical College wametembelea siku hii ya leo kutoa shukrani zao kwa idara hii ya NICU na kusherehekea sikukuu yao ya kina mama. Tunawapongeza sana na tunawashukuru kwa kutufikiria hasa kitengo hiki cha watoto njiti ama watoto wenye changamoto ya kusaliwa, kwa kutuletea msaada kama vile soksi ya watoto wachanga, maziwa, lactogen, tuna wipes, tuna pampers na nguo za watoto wachanga. Tunawashukuru sana sana kina mama kwa moyo wenu wa kujitolea kuja kutembelea wamama wenzenu wenye changamoto. Kitengo hiki katika hospitali yetu ilianza 2023 na watoto kama 12. Changamoto kubwa ni watoto wanaozaliwa kabla ya muda na watoto wanaozaliwa na mama na changamoto kama vile kifafa cha mimba. Pia kitengo hiki imeweza kuokoa watoto wengi sana. Mpaka muda huu tumelaza kwenye kitengo hiki watoto 400 na kama 33 hivi, na kati yao ni 11 tu waliofariki wakiwa na changamoto mbalimbali hasa cha kimaumbile. Tunashukuru sana Mungu na tunashukuru wananchi wa Arusha, na tunaomba sana sana kina mama wengine waje wafariji wa mama wenzao wenye changamoto, na pia kuisaidia kitengo hiki. Kina changamoto nyingi. Kina mama wengi hawategemei kujifungua kabla ya muda, lakini ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo nakuta kama hawajajiandaa, hawana maziwa, hawana wipes, hawana pampers, na pia wanapata shida ya kisaikolojia wanapojifungua watoto wachanga wenye changamoto, na kwa sababu wanabidi wakae hospitali muda mrefu sana sana. Ukiangalia nyuma yangu kuna mtoto ambaye yuko kwenye incubator kule, muuguzi anamhudumia. Mtoto amezaliwa na miezi 7 na kilo 1.6. Kwa hiyo bado yuko kwenye incubator mpaka muda huu. Kukaa kwenye kitengo hiki saa zingine kinapata shida, maziwa haitoki, wanakaa muda mrefu nyumbani, wanafikiria watoto nyumbani, kwa hiyo anapata changamoto nyingi. Kwa hiyo mama wanapokuja kuwatembelea mama wenzao wanapata faraja, wanahisi wako nyumbani. Pia wauguzi wanaofanya kwenye kitengo hiki tunawashukuru sana, wanajitolea mno kuhudumia watoto hao. Unahitaji mtu mwenye moyo, inahitaji mtu ambaye anajitolea muda wake wa ziada bila kudai malipo, bila kuangalia muda wako umeisha, lakini wanajitoa kweli kweli. Kwa hiyo tunashukuru na tunashukuru pia wamama kama hao wa Arusha Technical College kwa kutufikiria. Tunaomba wamama wengine waendelee kuja kutoa msaada kwenye kitengo hiki ili kusaidia wamama wenzao. Wamama tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.